Kwa hivyo vitu viwili vinatumika kuzimu, mua au kitovu cha mtoto mchanga kinapokauka, na mtu ndivyo anavyonyauka. Kwa hiyo kuna wakati pia tunatumia pia wadudu. Kuna vitu kama majongoo, nyoka. Katika roho au katika mwili watu hufananishwa na hivyo vitu kwa mtu ambaye yuko ndani ya ulimwengu wa giza. Muda mwingine tunatumia simba. Ndio maana kuna wakati mtu anapata ndoto, anaota ya kwamba ana simba anawalarua watu wengine, ila yeye hamlarui. Kwa nini? Kwa sababu simba wa Yuda yuko katikati yetu, na simba shetani angurumaye naye yupo katikati yetu, akiendelea kutafuta walio wake. Lakini tunakuja kupata shida pale ambako mtu anaota yuko mahali fulani kuna simba wawili, mtu nakuta anachanganyikiwa, lakini simba wa kwanza akinguruma, huyu simba mwingine anashtuka. Maana yake katika ulimwengu wa roho umetembelewa na simba wa Yuda ambaye ni Bwana Yesu, ambaye akinguruma yeye kuna vitu anavitowesha. Kwa hiyo nikirejea pale katika kutengeneza hayo magonjwa tukitumia hivyo vitu, nimesema ni kitovu na mua katika magonjwa ya ukimwi, lakini kumfanya mtu asipendwe na watu, awe ni mtu wa kuchukiwa, awe ni mtu wa matatizo, yani awe ni mtu wa shida shida. Watu wanapoenda kukaa mahali kuna vitu fulani vinatokea, au anaweza akajiona yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Kuna wakati pia tunatumia kinyesi, tunampakaza mtu katika ulimwengu wa roho kuchafua, au tukachukua shati lake tukalipakaa, tukachafua katika ulimwengu wa roho. Anapokuja kuvaa ile shati katika mwili, ndio unashangaa mwingine kazini akifika anaonekana hafai, anaonekana ananuka, anaonekana na matatizo. Ni kwa sababu ya kile kinyesi ambacho tumekitumia. Kwa hiyo mimi kama mimi, muda huo tulikuwa tunafanya hivyo vitu bado nikiwa kuzimu, lakini ile mianga miwili ilikuwa inaendelea kuwa pamoja na mimi, naendelea kunifuatilia, lakini sikujua ile mianga inamaanisha nini. Siku zilivyoendelea kwenda, mwaka pia ulipita nikiwa kuzimu, nikiendelea kuitenda kazi ya kuwasababishia wengine mambo mabaya, ya kuwafanya wengine wasisimame katika imani, kuna kumtoweshea mtu nguvu katika imani. Baadaye nilikuja nikapelewa kwenye hicho kitengo, na huko ndiko nitakwenda kuzungumza vitu vingi, kwa sababu nimevuruga sana makanisa, nimevuruga sana imani za watu, nimerudisha watu mioyo yao nyuma kumwamini Kristo. Lakini kupitia ushuhuda huu nitakuomba usimame katika maombi zaidi, ukiomba juu ya kuzimu. Na kuzimu pia nitakupa siri moja ambayo unaweza ukajikuta unapiga maombi lakini hausikiki, yani unahisi hujavuruga yale maombi kule. Kuzimu pia kuna kitu kinaitwa handaki. Handaki ni kitu ambacho mara nyingi majini, mizimu wanakuwa na mahandaki yao pamoja na wafalme wao. Mnapoanza maombi ya tunarusha moto kuzimu, tunarusha moto, tunarusha damu ya Yesu, tunarusha moto, ni ngumu sana kuweza kufika ule moto, maana unaposikia tu wanaingia kwenye mahandaki. Kwa hiyo utajikuta moto wako wote unaorusha unaishia ardhini. Kuna umuhimu unapoanza kuomba unakamata fahamu na akili za wale watu ambao wako kuzimu, kwa sababu kuna wakati watu wanaotumika kuzimu ni sisi hawa hawa wanadamu, lakini tunakuwa tumechukuliwa katika roho, hatuwezi kujua au hatuwezi kutambua. Kwa hiyo yale mahandaki, nakupa siri hii, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe mama mchungaji, uwe kiongozi kanisani, uwe mwimbaji. Hata waimbaji pia tulikuwa tunakamata sauti zao. Unajikuta ulikuwa unaimba sana, ukisimama ukiabudisha watu kweli wanasema kweli leo fulani mtumishi wa Mungu fulani ameabudisha. Vitengo hivyo viko kule na vitengo vyote hivyo nimevitumikia. Ndio maana baada ya kuingia kwa Yesu sikutaka mchezo, kwa sababu nilikuwa najua kila mahali ambako nimepatumikia na huku natakiwa nipasimamieje. Kwa hiyo utajikuta sasa katika ile hali ambayo tulikuwa tukiendelea kusababisha, ilikuwa ni ngumu mtu kutambua kwamba haya mahandaki yakoje. Kabla hamjaanza maombi, neno likiwa linaendelea, kuna wao wanakuwa wameshafungua mahandaki yao na wenyewe pia wanasikiliza lile neno, na huenda kuna wakati wanatuma upepo fulani wa kumfanya kila muumini aanze kufikiria mambo yake. Wewe mchungaji ambaye kanisa lako unaona waumini wanakudharau, walikui, neno lako la Mungu hawalielewi, Wala usiwalaumu. Kuna wakati kuzimu husababisha hayo au ugaibuni husababisha hayo, kwa sababu wanaposababisha hayo wanatambua kabisa ya kwamba leo waumini hawajaelewa neno la mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo utajikuta umekaa na watu kanisani ambao fahamu zao zinatumika kuzimu, fahamu zao zinatumika ugaibuni, fahamu zao zinatumika gambo shindogo. Kwa hiyo utajikuta mtu yoyote yule hakui kiroho, hakui kiimani, kwa sababu kabla hamjaanza kazi ya Mungu hamjafanya maombi, mmeanza tu kama ni maombi, kama ni kuabudu, mmeanza. Kwa hiyo wale watu wana vitu vingi sana. Huwa kuna wakati kwa tunaandaa maombi ya kuiteka ibada. Kuiteka ibada maana yake tunatuma roho fulani, itakuwa ni roho, yani kila muumini atakuwa anasinzia. Kama asinzii, ibada haitakuwa na utulivu. Kama asinzii, atakuwa mwenye mazoea. Maana yake kichwani mwake tumeweka ile roho fulani ya kuona mambo yote ni kawaida. Lakini akitoka pale anaumia, mbona leo sijakaa vizuri ndani ya ibada? Muda mwingine tunatuma mapepo chooni, yanakaa chooni. Niliwahi kuambiwa siku moja katume watu 6 chooni wakae. Maana yake mtu anapoingia ibadani ni lazima atatoka toka nje. Anapokwenda akirudi neno moja linaondoka. Mwisho wa siku anajikuta ameambulia kutoa sadaka na kurudi nyumbani. Kwa hiyo unajikuta anakosa ile nguvu ya kwamba anatamani kuomba. Huenda upo wewe unayenisikiliza katika ushuhuda huu na unayetazama, unatamani kuomba sana, unatamani kusoma neno la Mungu, unatamani kanisani usisinzie. Hebu unapotoka hata nyumbani kwako, ni kushauri fanya maombi ya kuzirudisha fahamu zako. Tunapolala wanadamu, kama hautokuwa kwenye uwepo wa Mungu katika roho, utakuwa kwenye uwepo wa kishetani. Na uwepo wa kishetani ndio utaondosha yote asubuhi utakapokuwa unaelekea kanisani au kwenye kazi zako. Kwa hiyo, hiyo ni siri niliyokupa mtazamaji na msikilizaji, lakini niliendelea pia kusababisha vitu fulani ndani ya maisha ya watu ambao wanatamani kuomba lakini wanashindwa kwa sababu yale mahandaki walikuwa wanayafungua. Nilikuwa nipo kwenye mahandaki wanayafungua, na mkianza maombi ya moto, maana yake zile skrini zao au ile mitandao yao katika ulimwengu wa roho wanajua ni maombi ya moto yanakaribia. Kwa hiyo wanajikuta wanarudi ardhini na wanajifukia. Nyie mkirusha moto, moto haufiki. Lakini kabla hamjaanza, ombea hayo mahandaki yote yakawe na moto. Maana yake ndipo mtakapopata nguvu ya kuwateketeza kwa moto. Moto kweli upo na unaonekana. Nakumbuka siku ambayo mimi nilikuwa nikiwa katika kikao wakati tunamtafuta mtu ambaye alikuwa anamuomba Mungu sana. Niliushuhudia moto huu ambao hata mimi ulinichoma, lakini katika ulimwengu wa roho nilitibiwa huko huko na kurudi katika mwili nikiwa salama. Kwa hiyo nilijikuta tunafanya hivyo vitu, tunatengeneza mambo hayo, tunaharibu ibada za watu, tunaharibu vitu vingi, maisha kwa ujumla. Mtu anaharibikiwa, anahisi ni mizimu ya kwao, anahisi ni mambo fulani, lakini ni sisi tuliokaa kwenye vitengo kama hivyo mahospitalini, katika mambo ya giza, tukisababisha magonjwa, tukikaa katika vitengo vya ziwani, wale watu ambao wanakwenda kuvua, mara nyingi tulikuwa tunawatokea tunapohitaji chakula kama samaki, kwa ajili ya wale wageni ambao wanakuwa wametokea duniani. Kuna wengine walikuwa hawali kabisa nyama ya mtu, wanakula samaki. Kwa hiyo tulikuwa tunawatafuta wale, tunawazamisha, tunachukua vile vitu vyao, tunakwenda kuvitumia. Kwa hiyo siku zilivyozidi kwenda, nikabadilishiwa kitengo. Nikapelekwa kitengo kimoja cha kuweza kusambaratisha sasa kazi ya Mungu kabisa. Maana yake kuna kuivuruga na kuna kuisambaratisha. Lakini hapo makanisa yenye nguvu ya Mungu ilikuwa ni ngumu sana kuyasambaratisha. Lakini kwa makanisa yale ambayo yalikuwa ni makanisa ya kawaida, yaliweza kuvurugika kwa uharaka. Tuliweza kuchukua ramani ya Tanzania, tukichukua katika ulimwengu wa roho, tukihesabu makanisa ambayo hayana nguvu na yenye nguvu. Tulijikuta tunachukua makanisa kama 42, na yale makanisa yote tulituma vijakazi 42 wakaenda kuvuruga na yalifanikiwa. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye unaona kabisa unaamka Kwenda kanisani lakini roho yako inakuwa nzito. Maana yake tunaanza kukuvuruga wewe, tunaanza kukutoweshea uwepo wa Mungu wewe. Ndio ukifika, ila utahubiri maisha yako ya nyumbani. Na tutajitahidi tukupe mapito magumu, mwisho wa siku utalifunga kanisa au utalikimbia kabisa kanisa. Lakini ndani ya kulikimbia na sisi tutapata mwanya wa kusema na wale waumini wengine watarudi kwenye pombe, wengine watarudi kwenye kazi zao kama alikuwa anauza baa, mwingine atarudi kwenye vitu vyake kama alikuwa ni mganga mshirikina, atarudi huko kwa sababu hakutakuwa na nguvu ambayo ulikuwa umeiwekeza ili wao waweze kusimama na kuweza kujiendeleza au kujiongoza. Kwa hiyo kuna makanisa kama 42 ambayo tuliyasababishia shida, ambayo tuliyasababishia matatizo. Ikawa ni ngumu sasa kuweza kusimama na kuona kwamba haya makanisa baada ya kumjua Mungu, kumjua Kristo, nitayarejesha kwa namna gani? Yatasimama kwa namna ipi? Ili niweze kusimama na mimi kupitia rehema za Mungu, niweze kuona maisha yangu yanasimamaje. Basi katika kuvuruga, tulivuruga na kuteketeza na kuharibu. Maana yake mtu kama alifungua kanisa, anabomoa kabisa kanisa, anauza kama ni mbao, anauza kila kitu ambacho ni ngumu kuweza tena kusimama baadaye na kupata nafasi ya kanisa jingine. Kwa hiyo tulivuruga sana hicho kitengo. Baadaye nikahamishwa tena, nikapelekwa kwenye kitengo cha kutengeneza au kuchukua magari katika ulimwengu wa roho, magari ya watu na kuyatumia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una gari lako muda wote linaishiwa mafuta, muda wote unahisi limetumika, muda mwingine umelala ndani unasikia kama gari inawashwa nje. Kuna watu ni matajiri sana wana magari yao, lakini wanasikia hizo dalili, wanasikia hayo matatizo. Yaani katika ulimwengu wa roho unapokuwa umelala, tunakuja tunachukua gari tunatumia. Na sisi pia jini naye anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo tunachukua tunatumia, tunaenda safari zetu, tunarudisha asubuhi. Sasa asubuhi utajikuta utakuwa ni mtu wa kulaumu, na hapo ndipo tunakuwa tumeweka tego la wewe kufilisika. Maana yake kila muda utajaza mafuta, kila muda utakuwa unaona gari hii inaishiwa mafuta. Kwa hiyo mwisho wa siku niliona ya kwamba nimefanya kazi pale na kwenyewe imefanikiwa. Watu wale matajiri sana wenye magari, tunakwenda tunachukua magari tunatumia katika ulimwengu wa roho, au wamepatikana mgonjwa wa haraka haraka, au tunaenda tunafungua, tunanyonya mafuta yote tunakwenda kutumia na sisi. Kama maisha yalivyo, tunategemeana wanadamu katika mwili, lakini hata kuna wakati jini wanamtegemea mwanadamu. Maana yake anatumia kile ambacho mwanadamu anakitumia. Kwa hiyo baada ya kuendelea na yale maisha, nilijikuta nimefaulu hizo sehemu zote. Japokuwa katika umri kuenda, nilijikuta ninaongezwa umama mlezi wa misukule yote, na sehemu yote ya ile gamboshi ndogo. Kwa hiyo nikawa nimeitengeneza ile gamboshi ndogo vizuri, maana yake watu wakawa wanafanya kazi kwa kasi sana. Hata akija ajui kazi, kesho atafundishwa, baada ya mwezi mmoja naye ataanza kupaa, ataanza kuua mtu. Tulipata pia watoto kule wa majini mengine, tulikuwa tunawafundisha, wanajaribu kuruka, wanajaribu kupaa vitoto kwa ajili ya kazi hiyo ya uchawi. Kuna furaha pia, kuna wakati kuna furaha. Ndio maana mtu huwezi ukamtoa kuzimu hivi hivi. Kuna wakati yeye anaona ile maisha anayoyaishi ni mazuri, lakini wewe unayemtazama unaona ni mabaya sana. Kwa hiyo siku moja ndiko sasa huku ninaelekea kumtafuta Mungu, au ninaelekea kwenda kuijua kweli. Msikilizaji na mtazamaji uliyekuwa ukiendelea kufuatilia shuhuda ya Sitaisahau Kuzimu, na ninakuletea sasa siku ambazo najua ulikuwa unatamani kuweza kujua ilikuwaje, lakini najua sasa umeshajua toka mwanzo, lakini nitaelekea mahali ambako nilipokwenda kumtafuta Yesu sasa, nilipotaka kuijua kweli, kipi kilitokea, kipi kilinikuta mpaka nikaokoka. Wengi wao hujua ya kwamba mtu aliyetoka kuzimu au kwenye masuala haya ya giza au masuala ya uchawi au masuala ya ufrimasoni, Wengi huwa hawaishi, wengi huwa wanakufa. Lakini namshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa rehema zake na huruma zake, na amenihurumia kwa sababu ya anahitaji akukomboe wewe. Pia yupo mwingine anahitaji amkomboe. Pia alikuwa na makusudi siku ya leo uweze kusikia ile shuhuda ambayo ilikuwa ndani yangu kwa muda mrefu, yale maisha ya giza, na mpaka sasa nilipokuja kuelekea kwenye maisha ya nuru au katika kumjua Kristo na nguvu zake na kuniokoa na kuniinua na kuniita kuwa mtumishi wake. Ni siku moja nilikuwa nimekaa sasa tena kule kule kuzimu, lakini nilijikuta napata tena mwanga ule kwa mara ya tatu. Ule mwangaza nilivyoupata kwa kweli niliishiwa nguvu, nilianguka, na hata yule mfalme hakujua kwa kitu gani kimeniangusha. Kwa hiyo misukule wote pamoja na wakuu wote wa nchi mbalimbali ambao tulikuwa tunatumika nazo katika uchawi, maana yake ni ulimwengu wote. Kumbuka uchawi ni sehemu yoyote ile, hata wazungu ni wachawi, Wahindi ni wachawi, Waarabu ni wachawi, wapo wanaotumia katika ulimwengu wa roho, lakini wapo pia ambao walikuwa wako vizuri, wala hawana shida wala hawana matatizo. Ila kwa wale walikuwa katika ulimwengu wa roho waliweza kuja kuangalia mke wa mfalme amepata na tatizo gani. Lakini nilijikuta sasa baada ya muda, baada ya kusimama au kuinuka, niliwaambia nimepatwa na kitu kizito. Hicho kitu kimenifanya sasa niweze kuanguka, lakini sijatambua ni nini, ila ni mwangaza umenipiga kichwani nikaweza kuanguka, na ile shughuli nilikuwa naifanya sikuendelea nayo. Basi wakawa wamenichukua wamenipeleka chumba cha mapumziko. Lakini nikiwa kule kule tena nikaanza kuwa ninaona niko ninaimba, kuna watu wengi sana wananiita, wananiambia Fatuma njoo, Fatuma njoo, Fatuma njoo. Sikujua ni wakina nani, sikujua wanahitaji kitu gani au wanataka nini. Kwa hiyo nilijikuta ninafikia hatua fulani ambayo ile hatua ilinifanya nisielewane na kuzimu tena kuanzia muda huo. Maana yake nilijikuta ninabadilika sasa, ninaanza kuwa mtu mwenye moto. Sasa katika familia yetu walikuwepo watu ambao wanamwamini Mungu. Mara ya kwanza mama yangu alikuwa ni MIC, baadaye alikuja akatoka kwenye OIC akaingia katika Uislamu. Lakini mama yangu mdogo alikuwa anaabudu kanisa moja linaitwa Living Waters. Lile Living Water akawa amewafundisha jinsi ya kumwombea mtu ambaye yuko ndani ya shimo, kumwombea mtu ambaye yuko ndani ya matatizo, unayemuona kabisa kwamba huyu mtu yuko ndani ya matatizo. Kwa hiyo mamangu mdogo alikuwa anaendelea kuniombea pamoja na wale watu ambao walikuwa wapo kwenye imani hii, walikuwa wakiendelea kusimama kwenye maombi kuomba ili niweze kubadilika. Mwisho wa siku nilikutana na mtu alikuwa ni mwinjilisti huyu. Nilipokutana na yule mtu alinishauri okoka, ukiokoka haya yatakwisha. Nikawa nawaza kwa habari ya familia yetu, ni familia ya Uislamu, ni familia ya watu ambao wameishika dini kweli kweli. Nikawa nawaza, sikuweza kumfuatilia kwamba niokoke niokokeje, mimi siwezi kuokoka, siwezi kutoka kwenye imani yangu. Lakini muda huo huo nikawa nikipita kwenye makongamano, ninasikia kabisa kitu kinaniambia nenda, nenda utaokolewa, nenda ukatoke kwenye hivi vifungo, nenda utafunguliwa na utakuwa mtu wa kawaida. Lakini nikawa naogopa. Nikitaka kusogea naona pana moto, nikitaka kusogea naona pana vitu. Yaani kuna vitu fulani ambavyo mimi sivipendi kwa sababu bado nilikuwa na element za kule nilikozaliwa katika ulimwengu wa roho, katika mambo ya uchawi. Kwa hiyo ilinichukua siku sana, kama mwaka tena, kuweza kumtafuta Yesu. Nilianza kumtafuta Bwana baada ya kupewa tena kazi. Maana yake nilitoka kule, sikurudi kama muda wa miezi 8, 9. Nilikuja kurudi mwezi mmoja, nikaambiwa kuna kazi ya wewe natakiwa sasa uwatoe wazazi wako. Maana yake wazazi wako walete Freemason, uwatoe, maana tunataka damu ya kutoka kwenye ukoo wako, yani wazazi wako. Nikawaambia sitaweza.
Ndipo siku hiyo sikukaa chini na wazazi kuwaeleza, bali nilisikia tu mahali nilikuwa napita, na toka hapo nikaanza kuona sasa mabadiliko, nikaanza kuona kuna vitu vingi, watu fulani wananihitaji, wananitafuta, wananiambia njoo kanisani. Nikaanza kukutana na marafiki wa kanisani ambako mimi ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwatambua hawa ni marafiki wa kanisani, watanisaidia nini na watafanya kitu gani kwenye maisha yangu. Siku moja katika kuambia kuwatoa wazazi wangu ilikuwa ni ngumu tena, nilikapingana nao tukagombana, nikawa nimeondoka kwenye ile kambi kabisa, na sasa nikawa nimeacha jina pamoja na mafuta yale niliokuwa nayatumia katika uchawi. Wakati nimekaa mahali, kuna watu walikuwa wanafanya mazoezi ya uimbaji na watizama. Baadaye nikawa nimepata tu mtu fulani mwanaume akaniambia ninakuhitaji, naomba tuende gesti tukakae tuzungumze. Mwili wangu nilikuwa sina uwezo wa kujizuia, tukawa tumetoka tukaingia gesti. Tumefika gesti, yule baba alipatwa kama na kifafa, kama na kichaa. Sasa nikawa natafuta msaada, natafuta msaada. Mwisho wa siku nikawa nimeshuka chini. Baada ya kushuka chini katika zile ngazi za ile guest, nikakutana na mtu mmoja, ni mchungaji. Akaniambia mimi ni mchungaji, naona una shida inakusumbua kwa sasa. Ninatamani umjue Yesu, natamani umjue Mungu akusaidie. Bado ni binti mdogo, unatamani sana kuwa na maisha fulani, lakini kuna vifungo viko ndani yako. Kila anayekutana naye ananiambia vifungo. Sikumuelewa, lakini nilimwambia kweli nipo kwenye mateso, kuna mtu nimekuja naye humu ila amepata shida, anaumwa sana. Basi akasema ngoja nikamuone huyo mtu anayeumwa. Kiukweli alikuja akamuombea yule mtu, akaniambia inatakiwa wote mumwabudu Mungu. Sasa bahati mbaya yule mtu alikuwa ni mume wa mtu. Naye aliokoka akaendelea na wokovu, lakini mimi sikuwa bado ninahitaji kumtafuta Yesu. Mwaka ule ulivyopita nikapata mwaka mwingine. Ule mwaka mwingine ndio nikaanza kuutendea kazi. Maana yake ule mwaka nilikutana na vitu vingi, nikosokoswa na ajali, nikosokoswa na matatizo mengi, hata mimi mwenyewe kujisikia hali ya kutulia. Siku moja mama yangu akawa ameelekea kwenye saluni fulani, na ile saluni ilikuwa ni saluni ya rafiki yangu anaitwa Flora. Mama alipofika pale akaanza kusikia kanisa moja linafanya maombi. Aliposikia kanisa linafanya maombi, akaja akanieleza, na mimi moyo wangu ulikuwa sasa umeshaanza kufunguka. Nikamwambia mama, mimi kwa haya mambo, maana mara baada ya hapo nilianguka tena. Nilipoanguka wakataka kunipeleka kwa mganga, nikamwambia hapana, siwezi kwenda kwa mganga, naombeni mnipeleke kanisani, ndiko kwenye uponyaji. Nasikia watu wengi sana wananiambia nenda kanisani kaombewe, hebu nipelekeni kanisani ndiko nitapona. Basi baada ya ule muda nikawa nimechukuliwa sasa, nikawa nimepelekwa kanisani. Nilipofika kwenye ile kanisa niliombewa, nilifunguliwa kwa sehemu yake. Tukaendelea na kwenda kwenye maombi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka ambao sikuweza kuelewa sana, lakini nakumbuka tu ni muda mchache ndani ya wokovu, ni mwaka 2016. 2016 nikaamua kumtafuta Mungu sasa. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa kwanza ndio nakumbuka nilimtafuta Mungu 2016, maana 2015 yote nilikuwa najitahidi kutafuta maombi lakini sijakaa sawa sawa kwenye maombi. Nikawa nimeokoka, nikaanza kufanyiwa maombi, na baada ya kufanyiwa maombi nikajikuta sasa naanza kuwa na vita ambayo nilikutana nayo kwa sababu wazazi waliruhusu ya kwamba nenda kafanyiwe maombi, na ndani ya kufanyiwa maombi utaona mkono wa Mungu. Kweli nikaenda, nikawa naambiwa kikubwa amini, nikawa nakutana na wainjilisti wengi tu wananishauri amini utapona.
Kabla hujasonga mbele zaidi, unasema kwamba mama ndo alikushauri mpaka ukakubali kwenda kanisani. Unaweza ukatuambia mama kwa kipindi hicho yeye alikuwa amempokea Yesu tayari ama ilikuwaje? Lakini pia utuambie hilo kanisa ambalo ulienda na kumkabidhi Yesu maisha kwa mara ya kwanza ni kanisa gani, liko wapi na ilikuwaje kipindi hicho ambapo ulienda siku hiyo kukata shauri?
Nafikiri nianze na mama. Mama alipoelekea saluni, mama yangu alikuwa kwenye imani ya Kikristo toka mwanzo, na akawa anasema Mimi kwetu hakuna vitu kama hivi, hivi vitu viko kwenye upande wa baba yako. Ila wao hawakujua mimi nilikutana tu na mtu ambaye huyo mtu ndo alinisababisha kuniingiza kwenye hayo mambo. Kwa hiyo nilimuelewa kwa sababu ni mzazi na yeye toka mwanzo kwao walikuwa wanaabudu kanisa la AIC. Nikamwambia sawa mama, tutakwenda, na moyo wangu ukafunguka. Lakini kanisa nililoelekea, nilielekea kanisa la Michungwani, kanisa la Ukombozi, ndipo nilipoenda kukata shauri ya kuokoka na nikafanyiwa maombi kwa wakati huo. Lakini baadaye nilikuja kutoweka mahali pale kupitia changamoto zilizonikuta. Kwa hiyo ikawepo udhaifu fulani au shida, nauli ikawa inakosekana, na kule palikuwa ni mbali, unawatafuta wainjilisti kama msaada, ni ngumu kukupatia msaada, wanakuambia tu njoo kanisani, jitahidi, hauna nauli. Kwa hiyo unajikuta ni ngumu kuendelea tena na pale kanisani. Kwa hiyo nilijikuta nimekuwa mtu sasa wa mahangaiko hata kuipata nauli. Nikiangalia sina kazi yoyote ya kufanya ambayo itanipa nauli, na kwa mama yangu kila siku kumuomba ilifikia wakati alichoka. Kwa hiyo ilibidi na mimi nianze kufanya biashara ndogo ndogo ili niweze kupata pesa ya kuelekea kanisani. Hiyo siku kweli nilifika. Baada ya kufika tulikuwa mimi, mama yangu pamoja na mdogo wangu. Tulifika pale ikawa tena kuna uvutano fulani kwa ajili ya mimi kwenda kuombewa. Wakati wanaitwa wageni kwa mara ya kwanza wanaohitaji kukata shauri, nikawa mama nikamuuliza, akanipeleka uani. Nilipofika uani ndio muda huo maombi yameanza. Baadaye mama alinipeleka kwa sababu mama yangu ni jasiri, akawa amenipeleka akasema na mwanangu na binti yangu anaumwa. Kwa hiyo tuliendelea kufanyiwa maombi muda kama wa miezi 6. Lakini ndani ya miezi 6 siku niliyofanyiwa maombi kuna vitu vilitoka. Baadaye vile vitu vikawa viko tofauti. Maana yake niliona usiku wa manane kuna joka kubwa anatoka chumbani kwangu baada ya kufanyiwa maombi katika kanisa la Ukombozi. Nikaendelea kumwabudu Mungu. Baada ya kuendelea kumwabudu Mungu, siku zilivyoendelea, siku ndiyo yale mambo ya majaribu nyumbani, kwa sababu nilifanywa maombi muda wa mwaka mzima. Baadaye nikawa ndani ya miezi 6 nimetoka, nimeenda kanisa jingine, ndilo mpaka leo ninaabudu na ndilo mpaka leo ninatumikia hapo. Baada ya huo muda kupita, nilikuwa nimeketi sasa nikiangalia nipate wapi pesa ya kuwa naendea kanisani. Nikaanza biashara, nikaanza kupika kokoto, nikawa napeleka kwenye maduka, nauza za 100 100, za 200 mpaka za 500. Kiukweli Mungu alionekana, nilianza na mtaji mdogo, nikawa nimefanikiwa kupata mtaji mkubwa, nikaendeleza biashara. Mwisho wa siku nikawa sasa nimetoweka kule Ukombozi, nikaenda kwenye kanisa linaitwa Mlima wa Ahadi kwa Pastor Moses Godfrey Manguzu, ndilo ambalo ninaabudu mpaka leo. Kufika pale tulikwenda na mama yangu, tukawa tumezungumza baadhi ya vitu fulani. Tulipokelewa vizuri, tukafanyiwa maombi. Yote mama yangu alikuwa akihangaika kwa sababu ya baba yangu. Baba yangu alikuwa anataka niombewe tu alafu nirudi kwenye imani ambayo nilikuwa ninaiabudu. Lakini nikajiuliza nikirudi kwenye imani hii bado moto ni mdogo sana, sitaweza kuyavumilia yale ambayo yatanitokea. Basi ikawa ni hivyo hivyo, leo na swali, kesho naenda kwenye maombi, siku nyingine siendi kabisa. Basi ilinichukua wakati wa kuweza kutafakari sasa nihamie huku au nirudi Ukombozi. Lakini mwisho wa siku nilipata nafasi ya kuhamia moja kwa moja Mlima wa Ahadi. Baada ya kuhamia pale nikajiunganisha pale, nikaanza kuombewa, nikaombewa, nikaombewa, nikaendelea kufunguliwa. Katika kufunguliwa kwangu namshukuru Mungu. Siku moja nikasikia, kwa sababu nilikuwa ni mtu ninayependa sana sasa maombi, kila ninaposikia kanisa lina maombi ninaenda. Siku moja nilisikia pale kanisani Ukombozi, nilipata kibali, watu walinipenda, nilipewa jina la Anna Catherine. Kwa hiyo ndilo ambalo nilitumika nalo na mpaka leo ndilo jina langu ambalo ninatumia. Nilijikuta wakati ule pale mambo yanakuwa mengi, yanakuwa na michanganyo mingi, nikawa nawaza kusikia kanisa hili, kwa sababu uponyaji umeshaanza kuingia, nguvu imeshaanza kuingia, ujasiri, nikawa nina pesa yangu, kwa hiyo nikawa na uwezo wa kwenda kanisa lolote kuabudu. Kikubwa tu nisikae bila kuabudu, ndivyo roho yangu ilivyokuwa ninaisikia katika kupokea ule uzima na uponyaji. Kwa wakati huo nikaenda siku hiyo, ilikuwa ni maombi ya Omega.
Nikajiuliza hawa huwa wanamega nini kwenye haya maombi ya Omega? Hebu ngoja na mimi niende leo. Basi namshukuru Mungu, nilipofika pale nikatembea kweli kwenye yale maombi. Mhubiri ameanza na hubiri, mhubiri anaendelea kuzungumzia kwa habari ya maombi ya Omega na kufunguliwa. Basi baada ya muda nikaanza kusikia kama kizunguzungu. Kile kizunguzungu nilishindwa kukielewa, lakini nikawaza, kwa nini napata kizunguzungu? Kitu gani ambacho kinanifanya nipate kizunguzungu? Niliendelea kusimama. Baada ya kuendelea kusimama, baadaye nikasikia ndani ya tumbo langu ni kama kuna vitu fulani vinafanya chaka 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 chaka. Sasa maombi yanaendelea, mhubiri anasema, alikuwa ni Nabii Marisa, anasema wale watu wanaosikia kumwabudu Mungu katika roho na kufanyiwa maombi na kubatizwa wapite mbele. Nilijikuta nakosa ujasiri, nasikia tumbo limejaa, tumbo linauma, nikaanza kutapika. Katika kutapika mtu mmoja akasema, asante dada, unaona umepokea. Kwa yeye, kwa kujua kwake alijua nimepata ujauzito, Mungu amekutendea mema. Sikuweza kumjibu kwa sababu sikuwa na ile hali fulani hivi ya kumjibu mtu yoyote. Nilijikuta nimeanza kutapika, nikatapika maji kama ndoo nzima, nimeloana. Baada ya kutapika maji kama ndoo nzima, nikaanza kutapika shilingi, nikatapika 50, pia nikatapika shilingi 20, pia nikatapika kitu fulani cheusi. Baada ya kutapika kile kitu cheusi, tumbo langu lilikuwa limejaa kama mjamzito. Baada ya kutapika hivyo vitu, tumbo lilianza kupungua. Basi ikawa ni habari mpya sasa kwa kanisa, watu wakaambiwa kuna mtu ametapika hivi, ikawa ni ushuhuda. Basi baada ya ule ushuhuda kuendelea, nilijikuta ninaulizwa sasa pale, Yesu amekutendea kitu gani? Kwa muda huo fahamu zangu zilikuwa ziko tofauti, wakawa wamenipa maji, nikawa nimetulia, nikaingizwa redioni siku moja wakanihoji. Baada ya muda huo nikarudi nyumbani. Sasa nilivyorudi nyumbani, huku naendelea na maombi, huku naendelea na maombi kila mahali ninaposikia na kwenda. Nilipofika nyumbani kwa usiku ule tena tukafungulia redio ya Ukombozi. Wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba sana. Walivyoendelea kuomba, nikajikuta sana nasikia tena maumivu makali. Tulikuwa mimi na mdogo wangu anaitwa Mariam. Nikamwambia najisikia kutapika, niletee chombo nitapike. Akaniletea chombo nikatapika. Nilivyotapika nikatapika maji na 20. Kule nilitapika shilingi 75 ambayo ni 20 ya zamani na 50 ya zamani na shilingi 5 pamoja na hirizi. Nikatapika tena shilingi 20. Nilipotapika shilingi 20 nikajikuta sasa nasikia tena kama nimebanwa haja. Nikaenda chooni, sikuweza kufanikiwa kupata haja. Nilipokwenda chooni mara ya pili, mara ya tatu, nikamwambia mdogo wangu nitafutie ndoo nikae humu humu niweze kujisaidia. Lakini nikawa nimejisaidia sindano na yeye ndo alisaidia kuivuta. Nikakumbuka siku moja daktari alikuwa ananifanyia operation, akaniambia kuna vitu unavyo, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeviona, mtafute Mungu. Nikaanza kukumbuka ile sauti. Nilivyokumbuka ile sauti tu, nikasema natakiwa nikae kwa Yesu, sitakiwi kutoka kwa Yesu. Nimekaa ule muda nikawa nimevichukua vile vitu nikavipeleka, kwa sababu sikuwa bado na muongozo. Nikachukua vile vitu nikavipeleka kanisani kwangu, kwa sababu nakumbuka ule usiku kabla nilifanyiwa maombi tena na mtumishi wa Mungu mmoja, Pastor Daudi, kanifanyia maombi na ndivyo vitu hivyo vikatoka. Kwa hivyo vilivyotoka ikawa ni ngumu tena kujiuliza nini. Nikajua kumbe kwa Yesu kuna uzima na kuna uponyaji. Basi maisha yakaendelea, nikaendelea kumtafuta Mungu, nikaendelea kuona mkono wa Mungu ukiwa ni mwaka huo ukapita. Baadaye mzazi wangu ambaye ni baba yangu alianza kuniambia ya kwamba sihitaji uende tena kanisani.
Na muda huo nilikuwa tayari sasa nimeshaanza kumpokea Kristo. Maana yake hata mwenendo wangu uko tofauti na pale nyumbani. Muda wote ni maombi, muda wote mimi na kanisa. Hata kama ninafanya biashara zangu, ninafanya kazi ya Mungu. Basi nikawa naendelea kuuza vitu vyangu paka kanisani, nikiwa nimeshafunguliwa sasa, nimeanza kuwa mtu mtaratibu, mtu mpya. Nikaendelea na kazi ya Mungu. Nikaanza sasa kuwa nawashuhudia tu watu ninayekutana naye, ambaye kuna watu wengi sana nakutana nao wanalalamika, maisha yangu mimi hayaendi, namwambia nenda kwa Yesu, nampeleka kanisani. Mwisho wa siku ilikuwa ni mwaka 2016 ukapita, ukaingia mwaka 2017. Mzee wangu akawa bado anaendelea kukataa kwa habari ya mambo haya ya Yesu. Ananiambia rudi ndani ya kanisa, rudi ndani ya Uislamu. Na mimi nikawa mbishi kwa sababu naambiwa tunapofanyika kuwa viumbe vipya tunapewa pia ujasiri katika roho, tunapewa tutembeeje katika ulimwengu wa roho. Nikakumbuka mtumishi wa Mungu anahubiri kwa habari ya Goliati na Daudi. Daudi alikuwa mdogo, lakini kwa nini Goliati alishindwa, Daudi akashinda? Nilikumbuka pale ambako mzee wangu anakuja ananiambia kama hautaweza kuacha mambo yako hayo, nitakuomba tu uondoke nyumbani kwangu. Ndipo mateso, mapito, matatizo mengi yakaanza kuonekana. Lakini siku moja nikawa nimelala ndani ya mwaka wa 2017, ulikuwa ni mwezi wa 3. Sikukata tamaa, niliendelea kumtafuta Mungu katika hali ya hivyo hivyo, unaenda kanisani unarudi, uko na biashara zako, labda una muda mwingine chakula kikiwekwa, natamka kabisa mnampa chakula cha nini, huyu ni kafiri. Namshukuru tu Mungu kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu na uaminifu wake ukanipa kunyenyekea. Baada ya kunyenyekea nikaona pia, kwa sababu na wenyewe huenda walikuwa na vitu ndani yao. Sasa mimi nimezaliwa mzaliwa wa kwanza katika roho, nikawa kama ninavuruga vile vitu. Kwa nikakomaa na maombi 2017 hiyo, huku naendelea kumtumikia Mungu nikiwa kama shemasi kanisani, nikiwa kama mwimbaji wa bendi pia kwaya kusifu na kuabudu. Nikaendelea kusimama katika mkono wa Mungu. Nikaendelea kumtafuta Mungu zaidi na zaidi, nikawa na kusoma maandiko. Siku moja nikapata ujasiri sana nilipokutana na neno nasema kwamba ni kitabu cha Mithali kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Lile neno likanipa nguvu, hata kama baba anakataa, anasema mimi sio mtoto wake. Maana yake nilikataliwa sasa na ukoo ulikuja, ukoo ukasema kuanzia leo wewe sio mtoto wetu, kuanzia leo wewe hatutakuwa pamoja na wewe kwa kila jambo. Basi niliendelea kupewa maneno ya kashfa na wokovu wangu, niliendelea kupewa maneno ya laana, niliendelea kupewa maneno mabaya, kupewa maneno magumu. Na kama umeingia katika wokovu na moyo mdogo, unaweza ukajikuta unauacha wokovu. Nikaendelea, sikukata tamaa, nikaendelea na kwenda namueleza pasta wangu, baba kuna mapito haya na haya. Mchungaji ananiambia usikate tamaa, endelea. Basi nikawa naendelea katika kumtafuta Mungu. Mwaka huo nao ukapita katika majaribu mengi na mateso. Na labda niseme neno moja, ukiwa unamtafuta Mungu kuna wakati unakuwa kama baada ya kutaka kufunguliwa ni kama kibali kinaondoka, kila kitu kinaondoka tena. Maana yake unatengenezwa kuwa mpya sasa, kutolewa katika ile hali ambayo itakufanya wewe uweze kujiona nawe ni mwanadamu wa kawaida. Basi nimekuwa hivyo, naonekana mimi ni nadharau kwa sababu ya Yesu niliyembeba. Naonekana vitu vingi sana kwamba havitaweza kufanikiwa. Basi maisha yalivyoendelea, nikaendelea kumtafuta Mungu sana kwa huo mwaka 2017. 2018 nikapata kibali kwa baba yangu mchungaji, kwa kanisa la Ngara Mlima wa Ahadi. Nikaanza sasa kufanya maombi, namwambia Mungu nakuomba uniletee mtu yoyote ambaye atanitoa mahali hapa, niende popote nikaifanye kazi yako, lakini katika amani, maana sina amani nyumbani, sina amani mtaani, kwa sababu watu wanasema tuone kama atamaliza miaka 5 hata 6 ndani ya wokovu. Unacheza wokovu wewe, unafanya wokovu hauna hela, unafanya wokovu maskini. Kwa kweli ni dhihaka, matusi, mambo mengi nilipitia.
Lakini mimi sikuyasikiliza, yani niliziba masikio. Wengine wachungaji wenye makanisa yao wanafoka kabisa, wanakuambia huyo binti atakuwa na mambo yake, hapa kuna makanisa mengi ya karibu, kwa nini asije hapa tukamshughulikia hapa? Lakini kwa wakati huu walikuwa wanajua kabisa kwamba nina matatizo, ilikuwa ni ngumu kwao kunisogelea. Basi nikaendelea sasa na maisha yangu ya wokovu, wakiwa tayari wameshashindwa kwa upande wa kunitowesha ndani ya kanisa. Siku zilivyozidi kwenda, huo mwaka 2018 nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, nilikuwa naongoza ibada. Nikaambiwa Pastor Ernest amekuja kutoka Ngara. Nikasema hapana, Pastor Ernest amekuja, ngoja niende nikamtazame. Mtu aliyebeba, niseme mtu ambaye amebeba kuja kukutoa kwenye shida, huwezi ukamjua, huwezi ukamtambua anakujaje kama malaika. Ndio maana hata wakati Elia anakwenda kwa yule mwanamke hakujua yule mwanamke Elia ni nani. Kwa hiyo hata mimi sikujua yule mchungaji amekuja kwa sababu gani. Basi alipofika niliendelea kuongoza ibada. Baada ya kuongoza ibada, mwishoni kabisa aliomba kibali kwa baba, ninaomba niondoke na mtumishi tuende naye Ngara. Hapo ndipo mateso yangu, mapito, yale majaribu ya kukataliwa na ukoo, kunyimwa chakula, kudhihakiwa, kufukuzwa, muda mwingine unakwenda kulala kwenye hekalu la Bwana, unalala madhabahuni, unalala kanisani. Hapo ndipo majaribu hayo yalianza kutoweka kidogo kidogo. Maana yake nilipokwenda Ngara sikwenda kukaa, nilikwenda kutumika, nikamtumikia Mungu katika hali hiyo hiyo ambayo nilikuta kanisa linatumika na mimi nilitumika vivyo hivyo. Kwa hiyo maisha yakaendelea kwa mwaka 2018, nikabahatika kutumika kwa muda wa miezi 6, nikarudi Mwanza. Niliporudi Mwanza ninaanza kupata chaneli mbalimbali kwa watu mbalimbali. Wananitafuta wakiniambia, mtumishi, barikiwa, fanya vitu fulani, fanya hivi, nenda hivi. Nikaenda vivyo hivyo. Napenda sana kufanya biashara, nikawa nafanya biashara ndogo ndogo. Mwisho wa siku nikapata mambo mengi mazuri, nikapata mahali pa kuishi kupitia hivyo. Nikajikuta ni mtu ambaye natoka tena kwenye mateso, ninawajenga tena watu wengine. Lakini ndani ya wokovu huu ambao nimeupokea ikaja kuleta shida sasa, yale mapepo yakarudi kwa wazazi wangu. Yalivyorudi kwa wazazi wangu, maana wazazi wangu hawajui nini ambacho kinawafanya kila siku wagombane. Maana mama yangu naye pia alianza kumtafuta Mungu akiomba usiku na manane, usiku wa manane, akiniombea na akiombea mambo yake. Baba yangu ikampa shida kidogo ya kwamba sasa wote tuwe Wakristo. Mwisho wa siku ilikuja kutokea mtafaruko mkubwa sana. Baba yangu akawa amemwacha sasa mama yangu akawa anaishi maisha yake kivyake mwenyewe, na yeye akaenda kuoa huko. Lakini tunamshukuru Mungu alitupambania kwa wakati huo. Yalipita mapito magumu nikiwa Ngara, nikiwa nasikia kwamba mama yangu anateseka, analalamika. Lakini kwa sababu tulikuwa na Yesu, nilikuwa namtia moyo, nilikuwa namwambia simama mama, tengeneza biashara, na kweli mpaka sasa hivi ana biashara yake, japokuwa Mungu ni mwaminifu kwake, ameendelea kumtukuza Mungu, ameendelea kuliinua jina la Yesu kwa vile ambavyo Mungu ametupa mafanikio, Mungu ametupambania, naye yuko kwake, ana mji wake saizi. Anaishi yeye kama yeye, tunaita maisha ya single mother. Kwa hiyo anaishi yeye kama yeye huku akiendelea kumtukuza Mungu, na mimi ninamshukuru Mungu kwa yale ambayo alinivusha, kwa yale magumu, kwa yale mapito, kwa yale ambayo yalikuwa yananitokea nahisi kama Mungu hayupo. Nilijikuta ninapata furaha sasa baada ya kuona mkono wa Mungu na baada ya kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha yangu. Nilijikuta mambo mengi yanakaa vizuri, napata familia yenye amani, napata maisha ambayo sikutarajia kuyapata. Vivyo hivyo nikajikuta pia ninapata vibali vya kufanya kazi sehemu mbalimbali, kazi ya Mungu, kazi ya utume, kutembea sehemu mbalimbali kuifanya kazi ya Mungu, mahubiri, uimbaji. Vyote hivyo Bwana akawa ameniwekea mkono wake pamoja na mchungaji wangu kunipa kibali kutembea sehemu mbalimbali kuifanya kazi ya Mungu. Nimejikuta ninaishi maisha sasa tofauti na yale maisha ya kilio, tofauti na yale maisha ya shida, tofauti na maisha ya kusimangwa kila siku. Imekuwepo heshima hata kwenye ukoo. Na Jambo moja, ukitaka kuona heshima ya Mungu anakuheshimisha, tulia, simama mbele zake, muombe, kuwa mnyenyekevu kwa kila mtu. Yesu Kristo alijitoa kwetu kama kondoo akiwa anapelekwa machinjioni, anaguna tu, yani anaumia moyoni kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kwa hata sisi inatakiwa tuwe watu wavumilivu, na kwenye uvumilivu kuna majaribu, na ndani ya uvumilivu kuna majibu makubwa, kuna majibu ambayo yatawafanya watu yawashangaze, yatawafanya watu yani yawe ni majibu ya tofauti. Kwa hiyo nina imani kwa wewe msikilizaji na mtazamaji, hapo ndipo ambako nilimpokea Mungu na Mungu akayatenda matendo makubwa sana kwenye maisha yangu. Leo nina familia nzuri tu yenye amani. Leo hata yule ambaye alikuwa anasema haufai kuwa mwanangu, leo na yeye yupo katika imani hii, anamsifu Mungu na akisema jina la Yesu linaweza, Yesu ndiye aliyemponya mwanangu. Kwa kuna wakati hata kama umeokoka, wewe ni mtu uliyeolewa kwenye familia, kwenye ukoo, wapi, jitahidi kuiombea tu familia, maana tunapookoka yale majini huwa yanarudisha vita kwa watu wetu wa karibu.